Habari njema kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ni kurejea kikosini kwa kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza kuelekea katika mchezo wa ligi kuu wa NBC dhidi ya Azam FC. Mchezo huo utapigwa Jumatano Aprili 6 katika uwanja wa Azam Complex. Saido Ntibazonkiza amekuwa nje ya dimba kwa wiki kadhaa akisumbuliwa na majeruhi, wakati akiendelea kuimarika Yanga ikamruhusu kufunga ndoa huko Burundi. Sasa yuko timamu kiafya, akiwa pia amemaliza fungate, yuko tayari kuendelea pale alipoishia kabla ya kupata majeruhi. Saido Ntibazonkiza ndiye kinara pasi za mabao kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans akitoa pasi 5 za mabao huku akifunga mabao 6. Huku ukiambiwa sio Saido tu basi hata Yanga unaambiwa imepania kiukweli kupata ushindi dhidi ya Azam FC katika mchezo utakaozikutanisha timu hizo ambapo utapigwa Jumatano Aprili 6 kwenye uwanja wa Azam Complex. Ni hivi Yanga inaweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa msimu huu kama itashinda mchezo huo na michezo itakayofuata dhidi ya Azam, dhidi ya Simba Sports Club ambao utapigwa Aprili 30. Huu ni mchezo ambao wachezaji wanaotaka kwelikweli kwa sasa kutokana na mazingira aliyopo. Wachezaji wana dhamira ya kutoa ubingwa, lakini pia kucheza michezo 18 pasipo kupoteza inawatengenezea maadui wengi ambao wanasubiri wafungwe ili wapate la kuzungumza. Yanga ilirejea kambini juzi chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi kujiandaa na dozi ya Azam FC. Ni mwendo wa mazoezi makali huko Avic Town au Azam FC wajiandae kisaikolojia, kwani hawatatoka salama hapo kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Azam Complex.